Watu 18 wamefariki dunia baada ya ndege kuanguka na kuwaka moto wakati ikipaa kutoka mji mkuu wa Nepal wa Kathmandu siku ya Jumatano. Rubani huyo ambaye kwa sasa anapokea matibabu hospitalini ndiye pekee aliyenusurika katika ajali hiyo mbaya. Watu 19 walikuwa kwenye ndege ya Saurya Airlines iliyokuwa ikifanyiwa majaribio, wakiwemo wafanyikazi wa kiufundi wa shirika hilo na wafanyikazi wawili. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Nepal ina rekodi mbaya ya usalama ambayo imesababishwa na sababu nyingi kwa miaka, kuanzia hali ya hewa isiyotabirika hadi kanuni ambazo ni dhaifu. Ndege iliyokuwa inafanyiwa majaribio ilikuwa ikielekea Pokhara, eneo maarufu la utalii. Video zilizowekwa mitandaoni zilionyesha ndege hiyo ikiwa imefunikwa na moto na moshi. Magari ya zimamoto na ya kubebea wagonjwa yalikimbizwa eneo hilo muda mfupi baadaye. Tukio hilo lilitokea mwendo wa saa 5 dakika 15 saa za Nepal, dakika chache baada ya ndege kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tribhuvan, kulingana na taarifa ya kituo cha kuratibu utafutaji na uokoaji cha mamlaka ya usafiri wa anga ya Nepal. Taarifa iliyotolewa ilisema ndege hiyo ilipinda kulia na kuanguka upande wa mashariki katika njia ya kurukia ndege. 17 kati ya waliofariki ni raia wa Nepal, huku mmoja akiwa ni raia wa Yemen. Kevin Sewe, Mwanzo TV.